Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, nikukumbushe kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, tumkumbushe asisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili awe mwanafamilia na atakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunavyokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa hii leo tukiangazia kunako viwanjani kutokana na tetesi ambazo tumezinyaka kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, imefanya mawasiliano na top scorer au mfungaji bora wa Ivory Coast msimu uliopita. Mchezaji huyu ni Dramane Kamagate mwenye umri wa miaka 20. Kwa hiyo mchezaji huyu amekuwa akihusishwa na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kijana huyo mwenye kasi ya tunasema kwamba ni mwenye kasi ya umeme na nguvu ya kupiga mashuti, alikuwa na msimu bora akiwa na klabu yake ya San Pedro ya nchini Ivory Coast. Kwa hiyo ni kwamba mchezaji huyu kutokana na umahiri wake ambao ameufanya kutokana na kile ambacho kiwango amekionyesha akiwa na klabu yake kwenye msimu uliotamatika, kiliwavutia klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuona wanahitaji au wanauhitaji wa aina mchezaji huyo kutokana na kile ambacho Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakipitia wakati mgumu kupata mchezaji ambaye anakuwa na uwezo wa kufunga na kuweza kusaidia klabu. Na kama tunavyofahamu klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekuwa ikipitia kipindi kigumu hususan katika safu ya ushambuliaji kwa kipindi kirefu kidogo, tunaweza kusema kwamba kwa misimu kadhaa kutokana na kila mchezaji ambaye alitabiriwa makubwa imekuwa tofauti. Na hata ukiangalia katika sajili za klabu ya Wekundu wa Msimbazi katika kila msimu unaona kwamba katika sehemu au eneo ambalo bado halijapata ufumbuzi ni eneo la ushambuliaji, na wamekuwa wakihangaika sana ukiachana toka waachane na mshambuliaji wao ambaye alikuwa anaifanya vizuri kunako klabu Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Kagere ambaye alikuwa na wakati mzuri sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Naweza kusema kwamba toka mchezaji huyo aondoke kunako klabu Wekundu wa Msimbazi, Simba imekuwa na wakati mgumu sana kupata mchezaji ambaye atarithi kile ambacho alikionyesha mchezaji Meddie Kagere kipindi chake na wakati wake kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kutokana na mchezaji huyu kuwa na wakati mzuri kunako timu yake ya San Pedro ya nchini Ivory Coast, mchezaji huyu basi amekuwa ni almasi sana kutokana na kile ambacho mchezaji huyu kile ambacho anacho, naweza kusema kwamba kimefanya klabu ya Wekundu wa Msimbazi washindwe kujizuia kwa kuona uhitaji wake wa mchezaji huyo. Sasa mwanafamilia, nikukumbushe kwa yule ambaye mara yake ya kwanza kabisa, tuzidi kumkumbushia kwamba usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili kujihakikishia kupata update na taarifa punde tunapokuwekea.